Polisi washanikamata maeneo ya Ubungo. Baada ya kunikamata, walichukua funguo ya pikipiki yangu, wakaniambia una makosa ya kuingia hapa Ubungo. Na sijajua ni kwa sababu gani.
Hiyo nisha kukamatwa na askari jamii, vile vile na askari hao waliojiita Tigo. Wanakamata kuwa na makosa yao wanazungumzia binafsi, kama vile wanaweza kukamata labda una abiria hana elementi, au wanakukamata kwambia hujaingia mjini, umeingia mjini.
Sijamii washanishika sana kama mara tatu kama sikosei. Siku moja nikamata akaniambia nimeingia Kariakoo. Nikamata pale maeneo ya Karume pale. Akaniambia nimeingia Kariakoo.
Baadhi ya wengi wanakuwa hawana uniform. Sasa kwa kifupi huwezi kumtambua kwa sababu wewe unaibuka tu na kukimbilia kukamata pikipiki yani.
Huwezi hata kuwatambua, wamevaa kawaida.
Hawana uniform, wengine kule ni wahuni tu. Wengine wa boda boda wa kule kule wanapaki mjini, wanawapa kazi bwana, nataka mtukamatie pikipiki. Mimi nishashuhudia yani. Wanafanya kama biashara pale kama Kariakoo pale. Wanachukua wale wa pikipiki wale. Askari wanajificha kwenye mamiti miti, wanaambia bwana mkamate wale. Alafu baadaye wale pikipiki ishafika jioni, wale boda boda wanakuwa wanapiga shughuli za boda boda pale.
Serikali yangu naishauri, endapo kama dereva bodaboda ana makosa, si hatukatai makosa tunakuwa nayo. Wakati mwingine labda unakuwa hujavaa helmet au abiria hana helmet, wakutoze faini tu kulingana na makosa yako, lakini sasa ile ya kukuomba hela shilingi 20,000 sijui 10,000, hatujui hela inaenda wapi.
Pikipiki ifahamike kama ni ya biashara. Sasa kama chombo ni cha biashara, kinatakiwa kiruhusiwe na chenyewe kiwe process ya kuingia pahali popote, isipokuwa tu kisivunje sheria, kanuni za sheria, kwamba abiria abebwe katika hali ya usalama na dereva awe katika hali ya usalama, aingie sehemu husika.
Serikali yetu ingeweka sheria. Kama mtu anapeleka abiria Kariakoo, unampeleka kama posta, unampeleka tu na kumshusha, unaondoka zako. Lakini sio pakupaki. Unamwacha mtu unarudi.